Ni Jumapili iliyokuwa na ukimya katika mji mkuu wa Russia baada ya Yevgeny Prigozhin, kiongozi wa kundi la mamluki la Wagner na wanajeshi wake kumaliza uasi wao ambao walikuwa wakielekea Moscow. Bado haiko bayana kutakuwa na matokeo gani kama yatakuwepo yoyote baada ya changamoto za kijeshi ambazo zilimalizika kwa kuripotiwa makubaliano yaliyosimamiwa na Belarus kwa utawala wa rais wa Russia Vladimir Putin.
Это битва, когда решается судьба нашего народа.
Prigozhin amekuwa mkosoaji mkubwa kwa viongozi wa kijeshi wa Russia jinsi wanavyoendesha vita nchini Ukraine.
Or NATO somehow represent a threat to Russia
Washington inaangalia kwa karibu, alisema waziri wa mambo ya nje Antony Blinken kwenye kituo cha televisheni cha ABC.
It can be both at once. The notion that aggression by Russia
Dhana kwamba hivi vita vya kichokozi vya Russia vinapiganwa na visingizio vya uongo, dhana ambayo Ukraine au NATO kwa upande wao wamewasilisha tishio kwa Russia kwamba lazima ikabiliwe kijeshi.
somehow a threat that's now much more out in the open.
Hilo hivi sasa liko wazi kuliko ilivyokuwa hapo.
What that means.